Rais hapa wa kukalia kiti ambaye si muongo, ambaye si muuaji, ambaye si mwizi. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Huyu seneta anaitwa Ole Seki, ni mwanaume si mwanaume? Anatosha atoshi? Unajua huyu Seki alijaribu kuongwa na Kasongo na shilingi bilioni 10, akamwambia hataki, si ndio? Si ndio? Sasa tumekubaliana, sasa tumekubaliana, wafuasi wangu wote katika Kajiado wamuunge Ole Seki akuwe gavana wa Kajiado. Wafuasi wa Kalonzo Musyoka wamuunge Ole Seki akuwe gavana wa Kajiado. Wafuasi wa Eugene Wamalwa wamuunge Seki akuwe gavana. Watu yote ya one term ni watu ya Ole Seki. Tumekubaliana? Harambee! Wangapi wanasema Seki akuwe gavana wa Kajiado, akuwe gavana? Ya mwisho ndio nipatie kiongozi wetu. Kasongo ameitana pale Ikulu.
Wakauawa, wakapigwa risasi kama wanyama wa pori, na alafu anasema tutakuua, alafu tukulipe pesa. Kuna pesa inalingana na moyo wa binadamu. Wangapi wanasema lazima Kasongo awe one term, Kitengela one term? Na tunawapa onyo, ardhi ya Masai ni ardhi ya Masai. Tunajua kwamba usiku kuna PS anaitwa Korir, kazi yake ni kuweka sahihi title deed bandia na kutoa Wamasai Kibiko. Hata leo tumepata habari kwamba kuna fijo kule upande wa Ngong Kibiko. Wakiona ardhi ya Masai wanaanza kumeza mate. Tunasema mkichukua ardhi ya Masai mujue kwamba mtalipa. Na ndio ndugu Riggy G anasema mkienda kule Ikulu msipiane ID. Hiyo ID huenda inatumika vibaya, kwanza kuiba kura hata mapema, na tena kupeana hata ardhi ya Masai. Wangapi wanasema tumekataa na ardhi ya Masai? Kajiado hoye! Kajiado hoye! Ongata Rongai hoye! Kitengela hoye! Na kwa hivyo sisi tumeona kwamba huyu Seneta Seki haogopi, ni mwana demokrasia. Tena tunaona ako na ile damu ya aliyekuwa Masai, mwanzilishi wa Masai anaitwa nani? Lenana. Umesikia Lenana School? Hiyo ni jina ipatiwa kiongozi, alikuwa kiongozi wa Masai, na hiyo ni mjukuu wa Lenana. Kwa hivyo Ole Seki, kaa ngumu, kaa ngumu. Hapa tuna kijana Kanchory vile vile, si mnamjua Kanchory? Kanchory pia ni kijana msawa, anataka useneta. Kwa hivyo wakati ukifika saa hii hakuna mchezo. Kesho vijana, tuanze kesho tarehe 25 ni wakati wa kuchukua kura tena. Tunahisi kwamba vijana milioni 6 mko tayari kusajiliwa kama wapiga kura, na hii ndio generation Ruto akisikia Gen Z anapata na tumbo joto. Na kwa sababu ndio nasema hata vijana wetu walipeleka kule Haiti, akaenda kunadia watu vijana polisi kule. Kesho anadhani kesho moja kijana Nzuve anaenda kuzikwa Machakos, mwingine anazikwa upande wa Kiambu. Hata badala ya kuambia jamii kijana ameuawa Haiti, anaenda kutangazia New York hata kabla ya kuambia wazazi wake. Kwa hivyo polisi wetu wa Kenya, yoyote ambaye ako na payslip ambaye analipa mshahara, tumesema wazi kwamba hii wizi wa manyumba, kwa mfano housing levy, hiyo tutafutilia mbali, executive order number 1, kwa sababu kwanza ardhi ni ya wananchi, na tutarudisha heshima ya wanapolisi wetu. Tunajua wanapolisi wanatumika vibaya. Tumepata habari maandamano ijayo wataambia polisi watoke, waseme hata sisi tunalipa ushuru ambao hatutaki. Sasa sisi ndio tumeumizwa, sisi pia tuko na watoto.
Kwa hivyo wanapolisi wetu mjue mambo haya sasa, tukielekea mbele, msione kama ati ni kitu ambacho ni cha kimsaha. Juzi watu wa Malawi wamefanya Rais Chakwera one term. Ni kweli si kweli? Nyinyi wa Kitengela mtayari kufanya Ruto one term? Wangapi wako tayari tena kumfanya one term? Kwa sababu kila kitu ni ufisadi. Wewe huwezi kuandikwa polisi, huwezi kuandikwa jeshi mpaka uongane shilingi 700,000, na wazazi wengi hawana pesa ya kuonga. Tunataka haki kwa kila mzazi wa Kenya, haki kwa kila mtoto wa Kenya, na hata upande wa elimu wameharibu, ufisadi kila mahali. Kwa hivyo tumekuja Kitengela tuambie bado tuko imara. Nyinyi mko imara? Upande ule mko imara? Hawa wangapi wasema hawezi kuogopa mambo ya Ruto, hawezi kuogopa, ni lazima. Na tunasema lazima aheshimu demokrasia. Katiba ambayo ameapa kuitetea na kuilinda inasema kuna uhuru wa mafikira, kuna uhuru wa wananchi kukusanyika vile tumekusanyika hapa bila kudhulumiwa, kuna uhuru kwenda kanisani, kuna uhuru Kenya hii, na hatuwezi kukubali Kenya irudishwe nyuma na William Ruto. Wangapi wanasema lazima tumfanye one term? One term. Haya, ndugu Eugene Wamalwa ako wapi yeye?
Haya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa apigie makofi.
Hebu tusalimiane hewani. Kitengela hoye! Kitengela hoye! Kitengela hoye! Tukisema harambee, tunataka tujue kama hapa ni one term. Harambee! Harambee! Ruto! Ruto! Kasongo! Kaongo! Zakayo! Nione watu wa one term, one term Kitengela! Watu wa Kitengela, si ninyi watu wa Kenya? Kuna nchi sita Afrika zimesema one term. Tukitaja hizo nchi tunataka tusikie one term hapa. Malawi, Malawi, Ghana, Ghana, Botswana, Botswana, Liberia, Liberia, Nigeria, Nigeria, Kenya, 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 Kenya. Mumeamua ni one term. Mimi nina ujumbe mmoja tu kwenu. Kesho tarehe 29 Jumatatu tunaanza usajili wa wapiga kura. Kufanya Ruto one term, there's only one way. And this is a sacred national duty to make William Ruto one term. Lazima tupige kura, vijana wetu wa Kitengela mchukue kura, wa Kajiado mchukue kura, vijana wa Kenya mchukue kura. Mko tayari? Kuanzia kesho tutachukua kura. Hebu nione mnaosema kura kutoka kesho Kasongo. Asante, Mungu awabariki.
Haya, tuko na kiongozi wetu wa Kajiado.